Mheshimiwa, semina hii kama alivyoeleza Katibu Mkuu imetuchukua siku mbili. Na kazi kubwa ambayo tulikuwa tunafanya kwenye semina hii kwa kweli si jambo jipya, ilikuwa ni kukumbushana, kujenga uelewa wa pamoja kwenye masuala ya usimamizi wa sekta ya madini. Kama unavyofahamu Mheshimiwa Waziri Mkuu, sekta ya madini inasimamiwa na vyombo mbalimbali vya serikali. Wizara ya Madini peke yake haiwezi kusimamia isipokuwa ikishirikiana na vyombo hivi vyote vilivyoko hapa. Sasa ili tuweze kuwahudumia wateja wetu vizuri, lazima vyombo vya serikali tuzungumze kauli moja kama serikali, tuelewane kwa pamoja. Na kwa kweli kukutana kwetu hapa kumetupa fursa kubwa sana ya kuweza kupambanua, kujua wapi ambako tunauelewa pamoja na mahali ambako tunadhani hatuelewani. Sasa kutokea leo tumeelewana baada ya mafunzo ya siku mbili hizi. Nichukue nafasi hii niwashukuru sana wanasemina wote waliohudhuria, na jambo ambalo nimejifunza, hii ni semina ya kwanza ya kukutana na vyombo vya ulinzi na usalama. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi ni shahidi kwamba semina ya leo ni ya aina yake, ni ya watu wenye nidhamu sana. Nimehudhuria semina nyingi, utaona watu wengi wako busy na simu wakati mafunzo yanaendelea, lakini sio hawa. Kuanzia mahudhurio, lakini kuanzia usikilizaji na hata michango yao wakati wa semina yenyewe. Nichukue nafasi hii niwashukuru sana. Nilitamani wizara yote ya madini wangekuja leo wakajifunza kwenu utulivu na nidhamu mnapokuwa serious kwenye mambo serious. Nawapongeza sana na Mungu awabariki sana. Mheshimiwa Waziri Mkuu, wewe unasimamia uwekezaji hapa nchini, ofisi yako. Na ili wawekezaji waendelee kuvutiwa kuja ndani ya nchi, pamoja na mafanikio mengi tunayoweza kuyapata, muhimu sana lazima tutengeneze mazingira mazuri ya kuwavutia hawa wawekezaji. Kwanza waliopo waendelee kuwepo, lakini walio nje ya nchi nao wavutike kuja kuwekeza kwenye sekta ya madini. Zoezi hili Mheshimiwa Waziri Mkuu haliwezi kufanyika vizuri kama mazingira hayo hayajaandaliwa. Na hii ni hatua ya mwanzo ya matayarisho ya kuendelea kuwavutia wawekezaji waendelee kuja ndani ya nchi na kuwekeza. Imani yetu Mheshimiwa Waziri Mkuu kwamba baada ya mafunzo haya tuliyokuwa nayo, wote tutakuwa mabalozi wa kuwavutia wawekezaji waendelee kuja ili tuvutie mitaji nje ya nchi na tuwafanye waliomo ndani ya nchi waweze kuwekeza zaidi na hatimaye uchumi wa nchi yetu uweze kukua. Kazi hiyo ni yetu wote. Mheshimiwa Waziri Mkuu, vyombo hivi vyote unavyoviona hapa tunafanya navyo kazi vizuri sana. Ukisikia tunazungumza mahali fulani takwimu zimepanda, kwa kweli anayepaswa kuchukua sifa wa kwanza ni yeye mwenyewe Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini wengine wanaostahili sifa hiyo kabla ya Wizara ya Madini ni vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kwa kazi kubwa wanayoifanya. Tumeona tukutane hapa leo, tumekumbushana mengi na wao wametupa changamoto nyingi ambazo kama wizara sasa tutakwenda kuzifanyia kazi. Baada ya mafunzo haya, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tutakuwa na mafunzo ngazi ya mkoa ambako sasa hawa wote waliomo kwenye ukumbi huu na wao watakuwa sehemu ya wafundishaji kwenye ngazi ya mikoa. Tutakutanisha maafisa madini wa mikoa, ma RPC, ma RSO, ma RCO na vyombo vingine za kamati za ulinzi na usalama wa mkoa ambao watakuwa wanawaseminisha kamati za ulinzi na usalama za wilaya zote kwenye ngazi ya mkoa. Na hili jambo tutaanza kulifanya mapema ndani ya mwezi wa pili ili maarifa tuliyoyapata hapa sasa tuyashushe chini yawafikie ngazi ya wilaya ambako ndio hasa wana shughuli hizi za kusimamia madini. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunazo changamoto ambazo kama wizara lazima tuendelee kuzitatua kwa kushirikiana na vyombo hivi. Kwanza ni kudhibiti utoroshaji wa madini ambao kwa miaka mingi uliachwa ukageuka kuwa kansa. Watoroshaji wa madini wakajiona wao ni sehemu ya maisha yao, na ikifika mahali ukamwambia kutorosha ni kubaya, anakushangaa, anajiuliza wewe unamtakia nini? Tunataka kujenga nidhamu kwenye sekta ya madini, watu wajue kwamba uchimbaji wa madini kama ambavyo mtu anakuja kuomba leseni hadharani, basi na biashara ya madini ifanyike hadharani kwa uwazi ili serikali iweze kupata kodi yake. Changamoto hii tunaendelea nayo na vyombo hivi vinatusaidia sana. Umeibuka ugonjwa mwingine Mheshimiwa Waziri Mkuu, wa madini feki. Wako Watanzania wachache na wengine wageni wanatengeneza madini feki, wanavyo viwanda na mengine yanatoka nje ya nchi yanaletwa ndani kwa ajili ya kuja kuuzwa kwenye masoko yetu.
Tusipodhibiti hili, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwanza tutahatarisha amani ya watu na imani ya watu kwa masoko yetu. Tunaogopa sana Tanzania kuonekana kama chanzo cha madini feki. Vyombo tulivyo navyo hapa, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tutaweka mkakati maalum wa kuhakikisha kwamba madini feki yauzwe mahali pengine, sio Tanzania. Na wametuhakikishia vyombo vyote vilivyoko hapa tutasukuma kwa pamoja nguvu hiyo ili jambo hili liweze kutokea. Mheshimiwa Waziri Mkuu, uwepo wa vikosi vyote vilivyoko hapa ni salamu kwa watoroshaji wa madini na wale wanaofanya biashara ya madini feki, kwamba zama za biashara haramu ya madini yanayouzwa nje ya mfumo unaotajwa na sheria sasa zilipendwa. Zama za kuuza madini feki kuyaingiza kwenye masoko ili uweze kuihalalisha, zama hizo zilipendwa. Imani yetu, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tutaendelea kufanya hiyo kazi kama ambavyo wewe pamoja na Mheshimiwa Rais na Makamu wa Rais mnavyoendelea kutuelekeza.
TTCL Corporation inakuletea T Burudani App, application inayokupa uwezo wa kuangalia filamu na tamthilia uzipendazo bila intaneti kwa shilingi 1000 tu kwa siku au shilingi 3000 tu kwa wiki au shilingi 5000 tu kwa mwezi. Pakua application ya T Burudani kutoka Google Play Store au App Store leo na burudani iendelee. TTCL Corporation, rudi nyumbani kumenoga. Vigezo na masharti kuzingatiwa.